Nini? Amen. Hiyo ndio model. Kwa mama, mkienda kushona nguo mnashona kwa model. Nataka huu model fulani. Napendaka ile walopele. Sijui mwanamke nini? Kata uno ni model. Model wa ndoa rudi mwanzo. Amen. Tunaposema haya mambo, wa ndugu zangu wengine, watu wazuri wanadhani tunasema watu wengine ama tunakashifu. Tunasema ukweli wa neno. Lazima usemwe. Kama mimi nimeharibikiwa, watoto wangu wasiharibikiwe. Lazima tunene. Ni haki. Ni mpango wa Mungu. Ukitaka kuingia katika ndoa, uliza mwanzilishi wa ndoa anasemaje kuhusu ndoa. Hapana kijana, unaona mtoto wa watu wako na visusu ya mingi, unakaa nyuma yake, nyuma yake, unaenda kumtongoza, unamleta mnyumba. Siku ataumwa malaria ama pressure, ile kitu imeisha yote, enda kwenu. Aenda kwa nani? Aenda kwa nani sasa? Akiwa msichana alikuwa na hizo vitu vyake. Eh? Sasa hivi vimeisha. Akikaa kule matiti imekuwa kama shesheti za ameshazaa. Nani mwingine atamuoa? Tuna waharibifu wengi kwa jina la ndoa. Kwa nini vile vitu vitatu? Amani, upendo na imani katika ndoa. Hiyo ndio ndoa ambayo haiwezi kuharibika. Ninaamini baba yetu Adamu aliamini mke wake kwamba amepewa na Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe alipotoka kwa usingizi alisema, sasa huyu ni nyama ya nyama zangu, mwili wa mwili wangu, ataitwa mwanamke kwa sababu ametolewa kwa mwanaume. Lakini sasa tuulize swali, nani alianza kufanya makosa pale Edeni? Ni Adamu? Si mwanamke? Adamu amefukuza Hawa. Mwanamke ndio alifanya makosa. Mambo ikaharibika. Na haikuwa kuharibika kwamba eti ameharibu mambo ya mnyumba, eti amepeleka pesa yote kwa hapo. Alileta shida mpaka sasa hivi tuko na makaburi. Ni hiyo shida ilianzisha pale. Kama tuko na magonjwa sasa hivi ni kwa sababu ya shida aliyoanzisha mama yetu Adamu. Kama tunatoka na joto saa hii ni kwa sababu Hawa alifanya makosa. Kosa kubwa kama hii, lakini Adamu aliambia Mungu tumejificha. Hakusema Mungu nishamfukuza huyu mwanamke aende kwa mzinga. Imesema hivyo Biblia? Amen. Upendo usioharibika.